Ya nini chokochoko choko jamani?
Baada ya kusikia mikwara kadhaa ambayo Marekani wamechimbwa na utawala wa damu wa Tanzania kwamba wana haki kisheria, polisi wana haki kisheria kumuua raia aliyewarushia jiwe.
Hakuna kumlaumu, katiba imefanya kazi yake. Ukitoka nje hapo ukimrembea jiwe askari polisi, mrembee jiwe uone. General order yake inamwambia attack first. Katiba imetekelezwa, kila mmoja akafanya kazi yake. Sasa ya nini madukuduku haya? Ya nini chokochoko choko jamani?
Raia yeyote ukimrushia jiwe polisi, sheria ya Tanzania imempa haki polisi kukushoot, kukuua kwa risasi. Nimejiuliza mambo kadhaa. Cha kwanza nimekimbilia ChatGPT kwenda kuona sheria hiyo inasemaje. Nitakusomea baadaye ukisikiliza kwanza mkwara, kwa sababu sio mmoja, imetolewa mikwara kadhaa. Nitakujulisha baadhi hapa, alafu baadaye nikuplay, nikuwekee hiyo mikwara, alafu nje nifafanue baadaye na kusomea sheria hizo zinasemaje. Lakini jambo lingine nimejiuliza sana. Nimejiuliza sana kwamba hivi kweli wote hawa waliopigwa risasi hawa waliwarushia mawe polisi? Nakumbuka kuna Yusuf Sharifu Majini yule, sijui kuna binti yangu Maria Martha ilikuwa peke yake tu anatembea mahali, kuna waliofuatwa ndani walikuwa wanapigwa risasi huku na kule. Polisi wataenda kutoa ushahidi wa Juma Sharifu alimrushia jiwe huyu, walirushiwa mawe hivi. Wataonyesha waliporushiwa mawe wakapiga risasi. Lakini kubwa ni Marekani na mataifa mengine wasilaumu chochote juu ya Tanzania. Ni haki ya polisi kuua raia yeyote ikiwa raia huyo atamtupia jiwe polisi. Marekani, shika adabu zenu. Na ikiwa Marekani wanashikishwa adabu hivi, basi huku tutachinjwa. Basi huku tujiandae, tutachinjwa. Marekani ambao huwakopea na wenyewe wanalilia, msifute visa zetu, sisi tunataka na tukimaliza kuua huku, kwa sababu ni nchi huru, tuje tuue na huko. Marekani wanachimbwa biti, wakae kwa kutulia, wasilaumu mtu. Tujiandae huku, huku tutachinjwa. Mimi nawaambia sijui, Mungu mwenyewe ajua. Nitarudi nitakuonyesha mikwara kadhaa, lakini kwanza tuwasikilize wenye mikwara wenyewe. Afu baadaye nitakukumbusha kama hujaona hiyo mikwara yao, nitakukumbusha kwamba basi wametoa mkwara huu na huu na huu, mara tu baada ya wao kuongea kwa dakika moja hivi na sekunde kadhaa. Karibu tusikilize mikwara yote hii kwa pamoja.
Hakuna kumlaumu, katiba imefanya kazi yake. Ukitoka nje hapo ukimrembea jiwe askari polisi, mrembee jiwe uone. General order yake inamwambia attack first. Katiba imetekelezwa, kila mmoja akafanya kazi yake. Sasa ya nini madukuduku haya? Na niseme wawakilishi wa Marekani wako hapa leo, wapo juu pale. Mkitaka nitawasimamisha, mtawaona. Na bahati nzuri serikali ya Marekani leo nawashukuru sana, wameleta Waswahili kwa sababu wametaka kupata neno kwa neno.
Lakini tunatambua taifa hili ni huru. Kuna mambo ambayo sisi kama taifa, kwa katiba yetu, kwa sheria zetu, tuna uwezo wa kushughulika nayo.
Ninaomba tuweke kumbukumbu sawa duniani ili kusudi tusije tukaruhusu heshima ya taifa letu, heshima ya rais wetu ikachezewa na mataifa baadhi kwa maslahi ambayo yanaweza yakafanya rais wetu na nchi yetu na viongozi wetu wakawa wanyonge. Tujenge mazingira, Mheshimiwa Spika, ya dunia itakayokuwa salama, dunia isiyo na ubabe, dunia isiyochukulia baadhi ya mataifa madogo na kutaka kuyaonea.
Lakini muhimu wakumbuke, nchi hii iko huru, ilipata uhuru wake. Uhuru wetu hatukupewa kama zawadi, tulipambana tukapata uhuru wetu. Tuko huru, wa uheshimu uhuru wetu.
Tunaheshimu mchango wao, tunathamini mchango wao kwa kushughulikia changamoto tulizonazo, lakini waje wakijua nchi iko huru na wauheshimu uhuru wetu.
Kimsingi sijaweka mikwara yote, lakini michache ambayo umeisikia hapa pengine nikukumbushe kama haukuiona. Kuna huyo ambaye wanamuita Waziri Kombo, yeye amesema hakuna kumlaumu, polisi walitekeleza sheria na katiba. Hata wewe toka nje mrushie polisi jiwe, ni haki yake kukushuti. Mbili, Mchimba Mkwara amesema na uzuri Marekani imetuma watu wajisikilizie wenyewe ili waandike neno kwa neno, wasikie wenyewe hiki tunachoongea hapa, wasikie wenyewe. Tatu, Esther Bulaya amesisitiza kwamba hili taifa ni huru, lina haki ya kujifanyia kila linalotaka bila kuingiliwa na mtu. Maneno ya Nape. Kingu anasema hawako tayari kuruhusu mataifa baadhi ikiwemo Marekani kulichezea taifa na kumfanya rais kuwa mnyonge. Nausikia mkwara. Umeona mkwara? Tano, Kingu anasema dunia isiwe na ubabe na kutaka kuyaonea mataifa madogo. Hataki kuonewa. Dunia isiwe na ubabe. Wao Tanzania, Tanganyika ndo wana haki ya kuonea, kutesa, kuwa wababe juu ya raia innocent, raia wema. Wao kwa ubabe, ukatili, utekaji, uuaji, umwagaji wa damu, kutesa watu magerezani, wao hawatakiwi kuonewa na mtu. Manake wao ndo top, wanatakiwa waonewe wanayemtaka. Ndio maana wanalia sana, msitufutie visa. Tukimaliza kuonea, kuua huku, kuteka, kutesa watu magerezani huku, tunataka tuje tutese na huko. Asiwepo mbabe juu yetu. Wao ndo top, ndo wa mwisho wanaotakiwa kufanya ubabe. Anyway, mimi ninachoona ni kwamba ikiwa Marekani wanaweza kutunishiwa msuli, wakasontwa kidole, wakapewa maelekezo, wakashika adabu, na inawezekana kabisa Marekani hapa watashika adabu, kwa sababu kwanza wameitwa wasikilize wenyewe, na hakika hapa watashika adabu. Ikiwa sasa Marekani watashikwa adabu, watashika adabu, basi anyway, Mungu sawa, basi tutauawa sana, basi tutauawa sana sana. Nirudi jambo la kwanza. Baada ya kusikiliza mkwara huyu anayemwita waziri kuambia hakuna kumlaumu, asiwepo kumlaumu Marekani na wengine wote, usilaumu mtu. Polisi walifanya wanalotakiwa kufanya, waitekeleza sheria, katiba itekelezwa, asiwepo kuleta chokochoko tu. Ilibidi nipitie ChatGPT niulize kwamba sheria ya Tanzania ni kweli inamruhusu polisi kupiga risasi na kuua raia ikiwa polisi atarushiwa jiwe? ChatGPT ambao wanachukua kwenye sheria zenu anasema hakuna sheria ya Tanzania inayosema moja kwa moja kwamba polisi akirushiwa jiwe lazima ampige risasi na kumuua mtu huyo. Sheria inayotajwa mara nyingi ni kifungu cha 29 cha Police Force and Auxiliary Service Act ambacho kinaruhusu polisi kutumia silaha katika mazingira fulani tu, hasa pale ambapo kuna Hatari kubwa ya kuumizwa vibaya au maisha yako hatarini au kuzuia mtuhumiwa hatari asikimbie. Pia Criminal Procedure Act inaeleza kuwa polisi hawapaswi kutumia nguvu kupita kiasi na hawaruhusiwi kufanya kitendo kinachoweza kusababisha kifo isipokuwa wanaamini kwa sababu za msingi kuwa ni lazima kulinda maisha au kuzuia majeraha makubwa. Kwa hiyo kurushiwa jiwe peke yake si ruhusa moja kwa moja ya kumuua mtu. Kisheria, matumizi ya silaha, matumizi ya risasi yanapaswa kuwa lazima na uwiano na kwa lengo la kuondoa hatari kubwa. Ikiwa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi bila sababu halali, suala hilo linaweza kuchunguzwa mahakamani na vyombo vya usimamizi. Swala ni kwamba Samia amekiri polisi walitumia nguvu iliyotakiwa. Huyo sasa waziri wake amekiri hiyo ni ilikuwa sheria itakiwa hivyo. Chande hajui nani waliotumia risasi na kuua watu. Machawa wanasema Chadema ndio wanaoteka watu na ndio waliokuwa na risasi wakaua watu. Ili jambo silikuwa na haki, sasa liende mahakamani, watuhumiwa wote waitwe, kwa sababu tayari watuhumiwa wako wazi. Kwa nini wote wasipelekwe mahakamani? Wote. Polisi tayari imeshasemewa na amiri jeshi wenu mkuu na mamlaka zenu za juu, mmeua watu kwa sababu mlitupiwa mawe, kwa sababu ilitakiwa mtumie nguvu hiyo, kwa sababu wazazi hawakuwazuia watoto wao kutoka, kwa sababu palikuwa jaribio la mapinduzi ya serikali ambayo haipo. Yote hayo yamesemwa. Sheria zenu zinasema jambo kama hilo linatakiwa mungelipeleka mahakamani watuhumiwa wote. Sitakiwa sasa mpeleke yaishe, pelekaneni, chukuaneni wote. Nao Chadema wachukueni, polisi wote mahakamani na wakubwa wao, waliotoa maagizo hayo mahakamani. Anyway, nilikuwa najaribu tu kucheki mkwara ambao sema uzuri Marekani wenyewe wametuma Waswahili wasikie wenyewe neno kwa neno, waandike neno kwa neno, kituo kwa kituo. Esther Bulaya, taifa hili ni huru, sisi tuko huru. Na Nape wanasema sisi tuko huru, tuko huru kuua na tusingiliwe na mtu. Kingu anasema hawako tayari kuruhusu mataifa baadhi ikiwa Marekani kulichezea taifa letu na kumfanya rais kwa mnyonge. Hawako tayari. Hawako tayari. Dunia isiwe na ubabe na kutaka kuyaonea mataifa madogo. Hilo na Nape pia kaliongea kwamba wasitukandamize, wasitunyanyase, wasituonee. Huo ni mkora. Tuna haki ya kuonea, kukandamiza, kutesa watu, kuua watu. Wao wasijaribu. Ninachojua kwa hali ilivyo duniani kwa sasa, hapa ni ole kwa sisi wa Tanzania, hasa Watanganyika. Na inawezekana kabisa Marekani huo mkwara wakashika adabu. Na Marekani wakishika adabu, Wanyakyusa wasema TWAFWA tufuireko. Yani hicho wanachokifanya Samia na utawala wake wa damu ndio amani, ndio maendeleo, ndio matumizi mazuri ya fedha, ndio utu. Sawa, Whatever. Ikiwa takuwa hai, siko hai, nahisi Marekani na Umoja wa Ulaya na wengine wasipochukua hatua zozote, wasipochukua hatua zozote za kutuokoa kulingana na mkwara huu, TWAFWA. Wenyewe target yao, tutakao waua ni hizi design za kina Mbarikiwa. Hamtamua Mbarikiwa tu. Ni kwangu mimi mtakuwa mmenipumzisha, kwa sababu mmeshanichoma na mikuki ya kila aina. Mmeshanichoma hapa nilipo ni kifo tu. Ila inawezekana mimi naishi kwa ajili ya watu wale ninaoishi kwa ajili yao. Inawezekana watakuwa mkuki, watasema kwa lugha kubwa, mnaowajua na msiowajua. Hapo ndipo vipengele vya TWAFWA, ndipo mazingira ya watu watakapouawa yatakapokuwa dhahiri. Na chuki ya kidini ambayo mnajaribu sana kusema sio, mimi ndo mhanga namba moja wa chuki za kidini. Ameuawa mtoto, nimefungwa gerezani kwa chuki za kidini direct zikilenga kanisa. Kwa nini kanisa liwe linapinga uovu kwenye jamii? Tunataka makanisa ambayo yanasifia mauaji na wauaji, yanawapongeza, yanasema yenyewe kazi yao ni kuomba, sio kukemea mauaji. Dhambi ni uzinzi, ulevi wa watu wa vijijini, sio uuaji, ufisadi, dhuluma inayofanywa na walio na nguvu ya kuua au kuteka. Tunataka makanisa ambayo yatakemea wizi wa wanaoiba kuku, wanaoiba ulezi, wanaoiba pombe vilabuni, wanaoiba ndizi, sio wanaoiba mabilioni ya mali na kufanya barabara ziwe na mashimo, ziwe nyembamba, sababisha ajali, sio wanaoua maelfu ya watu kwa sababu ya madaraka. Kanisa lolote litakalokuwa likikemea utekaji, mauaji ya watu wenye nguvu za kumfanya chochote, hilo halina haki, halina haki, halina haki. Akina Gwajima wako wapi? Mbona wapo tu, wapo, wamepata kimsago, damu zimemwagwa na wako kwenye hatari za hapa na pale. Akina Kitima wamekula mzigo kichwani. Wako mapadri wametekwa, wachungaji wamekimbia. Sisi tumekimbia nchi na tunawindwa, tunawindwa, tunawindwa. At any time chochote kitakuwa sawa tu. Tumekimbia nchi. Wachungaji wahubiri wamekimbia nchi. Wachungaji wahubiri wametekwa, wameuawa, wameteswa magerezani. Kubwa kuliko ni ikiwa Marekani na Umoja wa Ulaya wamechimbwa mkwara huo, kwamba kuna sehemu pale anasema walienda kule Brussels, Ubelgiji, wakasema kwamba free. Sisi tukasema hilo jambo tunakubaliana kutokukubaliana, ili si tunafuata liko kwenye mhimili mwingine, hiyo free haiwezekani. Kila mahala wamechimbwa mkwara. Ikiwa wale kwa ule mkwara watarudi nyuma, TWAFWA Tanganyika, TWAFWA, TWAFWA, mtanikumbuka. Sababu nyoka huyu ambaye mnacheza naye, sababu sasa hivi wanajaribu kutumia turuga kujishika kifuani, kujishika kifuani. Nyoka, msemaji mmoja, padri mmoja anasema kwamba ikitokea simba anawatetea swala wasikamatwe na simba wengine, swala wasianze kusema tumepata mtetezi. Wakaanza tu kujivinjari kama tuko na mtetezi.
Hawa sasa hivi basi kuna watu mnaambia kwenye misiba sasa, mnaenda harusi mnaingiliana, sasa hivi mnaingiliana, ingilianeni, ila ikiwa wana nguvu ya kuwachimba mkwara wale huku TWAFWA. Hongera na asante kwa kunisikiliza.